Tupo maeneo ya Posta na Latifa Kilasi, mdau na wa michezo pamoja na balozi wa Tanzania Taifa Stars ambayo jana imeng'olewa kule Morocco dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Latifa, vipi?
Shwari.
Vizuri?
Kidogo.
Kinyonge?
Kabisa.
Kwa nini?
Matokeo ya jana yameniumiza sana.
Yamekuumiza?
Sana. Yameniumiza sana kwa sababu yani kwa mimi naona kama ingekuwa vizuri kama tungecheza mpira kama walivyocheza Mali wakaangusha mbuyu. Wangetuacha na sisi tuone mpaka mwisho nini kingetokea. Lakini kile tulichofanyiwa jana, ule ni ukatili wa hali ya juu. Ule ni ukatili wa hali ya juu ambao mimi binafsi naona kabisa tunakoelekea hata sisi kuna wakati tutafika tutashindwa kuvumilia. Kwa sababu nakumbuka kwenye mechi ya Yanga walivyocheza ya klabu bingwa, walifunga goli ikakataliwa. Nafikiri yule refa tunamkumbuka. Lakini pia kumekuja kuwa na sintofahamu kwenye mechi ya Simba ambao walicheza na Berkane ambao walienda kuchezea Zanzibar. Mambo yalikuwa ni yale yale. Lakini Yanga hao hao walienda wakacheza Morocco kule kule finali. Sijui tunakumbuka vizuri. Kila wanapoanza kuwa wanapata moto kwenda kutafuta kitu, wale jamaa walikuwa wanawasha yale sio mafataki sio nini, moshi unajaa uwanjani. Mambo bado yanaendelea. Na jana tena kitu kile kile kimetokea tena. Yaani sio sawa, tunaumizwa, sio siri. Unajua kuna jinsi ambavyo sisi tunaona serikali inapambana kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa inafanya vizuri. Na wachezaji jana wameonyesha, pamoja na mechi zilizopita, wameonyesha kile ambacho wanacho na wameonyesha kitu kikubwa. Lakini mwisho wa siku tumerudi pale pale kwenye malalamiko.
Tuseme ilikuwa bahati kwetu, isivyo bahati, ama ni kwamba kama unavyoongea wewe tumeminywa?
Hapana. Unajua mpira wa miguu hauna habari ya bahati. Bahati basi kila mtu angekuja acheze, atoke hata huko alikotoka hajawahi kufanya chochote, lakini ana bahati zake akaja akacheza mpira. Mpira wa miguu haupo hivyo. Mpira wa miguu ni kitu ambacho kinaonekana. Dunia nzima imeona jinsi gani ambavyo jana Morocco na kabineti yake na CAF na kila ambaye anahusika kwenye haya mashindano wamefanya ukatili mkubwa kwa timu ya Tanzania. Kitu ambacho mimi kimeniumiza sana. Lakini pia nafikiri ni muda ambao tunatakiwa kuendelea kujifunza vitu vingi. Watu wengi wamekuwa na maneno tofauti kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya half time kuisha, kwamba yule mheshimiwa kuonekana kwamba anakuja pale anaongea na marefa na vitu kama hivyo. Vitu vyote hivyo vimeonekana. Lakini hata kama tutakuwa na mtu ambaye atakuwa na cheo kikubwa kwenye nchi yetu, si ndio? Ambaye tuseme kwamba tutamwekea kwenye mazingira yale, bado tutakuwa tunarudi pale pale tulipotoka. Inamaanisha hata sisi tukifanya hivyo na wenzetu watalalamika. Mimi nafikiri kikubwa kinachotakiwa sasa nchini kwetu sisi sasa kusuka mipango mipya
Tofauti na hii tunayoiona kwa Morocco.
na hii ambayo tunaifanya sasa hivi. Kwa sababu njia pekee ya kumpiga Mwarabu bila makelele ni kuhakikisha ya kwamba tuna wachezaji ambao ni wazuri. Hatujakata kwa wachezaji wetu sio wazuri. Namaanisha nini? Ya kwamba tunatakiwa kuwa na wachezaji ama tunatakiwa kuwa na timu ambayo hatupotezi nafasi ya aina yoyote. Yaani hata kama mtu ametoka huko refa au yoyote yule ameelekezwa bwana hapa kafanye 1 2 3. Lakini kuna aibu ya ile unamfunga mtu goli mpaka refa mwenyewe anasikia aibu. Sio, umenielewa? Unakutana na Morocco, umemfunga goli 3. Yeye goli 3 bila. Hata refa akisema afanye nini, atapambana kadri anavyoweza. Lakini kwa sisi sasa hivi tunahitaji na sisi kujipanga vizuri. Pale mbele tunahitaji kuwa na watu. Mchezaji ambaye tuna uhakika ya kwamba nafasi yote akiipata anaitumia. Kwa nini nasema hivyo? Jana tumekosa nafasi nzuri sana. Na uhakika nafasi zingezidi kutupa nguvu zaidi. Lakini kwa wakati mwingine zile nafasi zitumike. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia, hata mimi pia nimekuwa nikikiona kizuri, sijajua serikali yetu wao wanakichukuliaje. Kitu cha uraia pacha. Uraia pacha ni kitu kizuri, wenzetu wanakitumia sana. Na wachezaji wengi wanaonekana, mchezaji huyu ana uraia wa Kameruni lakini pia ana uraia wa Ujerumani. Mchezaji huyu ana uraia wa Senegal lakini pia ana uraia wa nchi fulani. Sio kitu kibaya. Kitu kikubwa ni kwamba tunahitaji kudeliver kitu gani kwenye nchi yetu. Tunahitaji kupambana kwa staili gani kwenye nchi yetu. Nchi yetu inahitaji mapambano makubwa. Kama hichi kitu serikali yangu mimi naiomba kwa ukubwa sana. Kama inawezekana kuconsider kwa namna nyingine, Tuweze kufanya hichi kitu, tuweke uraia pacha, tuweze kuruhusu watu waje waonyeshe vipaji vyao. Wale ambao inawezekana watu wamechanganya watu wengi sana damu ya Kitanzania na nchi nyingine, wakaja wakatufanyia jambo zito na jambo kubwa kwa ajili ya nchi yetu. Lakini pia na sisi tunatakiwa kubadilika. Mimi na uhakika kwenye kile kilichotokea jana, kama tungekuwa sisi ndo tunaongoza goli moja, alafu ikatokea mchezaji wa Morocco akasukumwa kwa vile alivyosukumwa, saizi hapa tungekuwa tunaongea kitu kingine.
Yaani huenda wasingerudi uwanjani kabisa.
Sasa hivi tungekuwa tunaongea story nyingine. Mpira kwanza usingeanzishwa pale. Wale wa Morocco wasingekubali kucheza mpira. Wale wa Morocco na hakika mpira hata kama ungesema unaanzishwa wangepiga nje. Sasa wachezaji wetu pia wa Kitanzania nao wajitahidi kujifunza kuwa ngangali. Sisi wa Tanzania tunajiamini. Basi tumeshinda mtu, refa ametushinda, tutulie pale uwanjani tuhakikishe tunapokuwa tunapambana kitu tunapambana 100%. Mpira uanzishwe uanzishwi. Aina kaangalie kwani si inajulikana ya kwamba bwana mpira umechezwa, si ndio? Mpira uko pale kila mtu anaona. Na kama kila mtu anaona, mtu amempushi mtu, tumeona, si ndio? Refa anajifanya aone, hatujakataa refa hajaona, basi tuende kwenye VAR. Si ndio? Lakini hatujaona VAR viewing, hatujaona refa hata akitaka kushtuka kwa namna moja ama nyingine kusema ya kwamba bwana niende nikaangalie chochote, manake refa hatuelewi sisi ni kwamba kaambiwa kitu, si ndio? Ama refa yeye ndo alikuwa ameshajua anachotakiwa kufanya ni kitu gani, ya kwamba hakuna, yani refa haja consider ya kwamba kuna sio kwenda kuangalia VAR kwamba ile inawezekana kama ni tatizo. Tutolee mfano kwamba tatizo lile limetokea, yeye aseme mimi nilikuwa nyuma, nilikuwa sijaona. Maana ya kuweka VAR ni nini? Kombe la dunia 2010. Kombe la dunia 2010. Frank Lampard alifunga goli. Lile goli lilikataliwa. Ilikuwa England na Ujerumani, mechi inaisha Ujerumani 4, England 1. Walipotoka pale wazungu walienda wakaanzisha goal line technology. So unaelewa? Sisi hatuwezi kuanzisha hicho, si ndio? Lakini kile si wameanzisha cha wote. Si wameweka VAR ya wote. Basi hebu warudi watuonyeshe kazi ya VAR. Sisi tuone kweli VAR inafanya kazi ambayo inatakiwa kufanyika.
Pengine tulikosa wachezaji ambao wangeweka shinikizo zaidi kwa refali mpaka kupelekea kuenda kuangalia kwenye video assistance, lakini tuna wachezaji ambao ni machua wengi kama Mbwana Ali Samatta, na alikuwa amevaa kitambaa cha ukapteni. Pengine kuna kitu kilipungua kwao kukosa muamko wa kwenda kwa referee.
Na mimi ni nafikiri hivyo. Kwa sababu nilimuona nani Faisal mwanzoni alionyesha kuwa na ile hali ya kwamba kumfuata refa na vitu kama hivyo, lakini wengine yaani unajua kuna ile kwamba unafanya kitu ili mradi liende. Mimi nafikiri walitakiwa kukazana zaidi, walitakiwa kukaza zaidi. Walitakiwa wakaze zaidi ya vile walivyokaza jana. Lile ni swala la kitaifa. Tukija kwenye swala la kitaifa, sio swala la Simba na Yanga. Hili ni swala la nchi. Na nchi yetu inapokuwa yani pale, yani wametuonyesha kitu gani? Yaani wao pia basi nafikiri na wao inatakiwa wakae nao, wazungumze nao, wawaelekeze. Unapokuwa unaona kabisa hili ni tatizo, komaa. Yaani jana walitakiwa wakomae. Hakuna kuanzisha mpira, nenda kaangalia kwamba hili ni tatizo. Alafu mpira wa miguu sio kitu ambacho mtu anaweza akasema labda anatakiwa akasimuliwe, ndugu yangu ilitokea kitu fulani. Kila mtu anatoa macho na kuangalia kinachoendelea. Alafu inacheza Morocco, timu ambayo kombe la dunia lililopita wamesumbua sana. Sijui unanielewa? Kwa kila mtu alikuwa anataka kuona Morocco safari hii wanafanya kitu gani? Si ndio? Kila mtu alikuwa anataka kuona wanafanya kitu gani? Si ndio? Na kama kila mtu anataka kuona kwa maisha, kila mtu ameona kitu ambacho wamekifanya jana. Na sisi tunaomba tuiambie serikali yetu, sisi hatutaki kuona kwamba haya yamekuwa ni mazoea, tukitoka kwa Simba, kwa Yanga, sasa tumekuja kwa timu ya taifa. Sisi tulikuwa tunaona kwamba ni kawaida. Yanga akilalamika, huyu anasema jamani hiyo ni mpira. Simba akilalamika, hiyo ni msimu mpira. Haya sasa hivi tunafanyaje sasa? Jambo limekuwa la kitaifa na tumeminywa mbele za watu. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba kuna kitu cha kufanya, lakini kitu kikubwa uraia pacha ni kitu cha muhimu.
Shukrani sana Latifa.
Asante.